Siku moja tu baada ya kutokea shambulio la kigaidi jijini Nairobi, Kenya, eneo la majengo ya Dusit D2, Rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta amesema magaidi wote waliofanya shambulio hilo wameuawa. Rais Kenyatta ametangaza asubuhi ya leo kuwa watu 14 wamekufa na wengine 700 wameokolewa. Amevipongeza vikosi vya usalama na vya dharura kwa kufika haraka kwenye eneo la tukio, barabara ya 14 Riverside, na kufanikiwa kuokoa watu wengi. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab limedai kuhusika kwenye shambulio hilo lililoanza jana majira ya saa 9 alasiri. Rais Kenyatta amewatoa hofu wananchi wa nchini humo kuwa kazi ya kuokoa watu na kupambana na magaidi imekwisha, hivyo watu wote waendelee na shughuli zao. Namnukuu, anasema hadi sasa tuna uthibitisho kwamba magaidi wameua watu 14 wasio na hatia na wengine wamejeruhiwa. Asubuhi hii tunaomboleza kama nchi, mimi na kila Mkenya tunawaombea wanawake na wanaume wasio na hatia waliopoteza maisha kwenye tukio hili lisilo na maana. Mwisho wa kunukuu. Rais Kenyatta ameapa kuwasaka magaidi popote na kwamba kila aliyehusika kupanga, kugharamia na kutekeleza shambulizi la Dusit atashughulikiwa vikali. Amewahakikishia wageni na wawekezaji wote nchini humo kuwa wapo salama na kwamba kutakuwa na kazi endelevu za kuimarisha mifumo ili Kenya isiwe eneo salama kwa magaidi na mitandao yao. Namnukuu tena, anasema sisi ni taifa ambalo halitasahau wale wanaoumiza watoto wetu. Kenya imeonyesha dunia ubora wetu, ujasiri, uzalendo, upendo na kutokubali kushindwa. Turudi kazini, tutashinda na kila mara tutamshinda adui. Mungu ibariki Kenya na wape amani waliopoteza maisha. Mwisho wa kunukuu. Tutaendelea kujuza mwendelezo wa matukio mbalimbali kwenye channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kuendelea kukaa karibu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hiyo, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.